Nilikuwa ndio nasoma Biblia.
Toka sitaki unafiki mimi.
Utaki ulafi?
Nimesema sitaki unafiki.
Ah, nimesema utaki ulafi. Kwa uvimbiwe.
Nitakuja nikupe hongera. Nitakuja nikupe hongera. Nakuja.
Wika kumuta mabegi ngwigelela eh? Akakupenda. Kwa hiyo jamani, Mungu awatie nguvu.
Wa na mimi shika basi na mimi nichukue hapo.
Bwana Musa.
Muonekano, paki baiskeli pale. Hiyo ndio kwa juu najua.
Ah,
Unaonekana?
unaonekana fresh.
Toka hapo.
Eh, uje sasa.
Imekaa vizuri?
Eh.
Njoo niongee mawili matatu wewe.
Kwa mjomba ndo unatembea yani.
Njoo niongee mawili matatu wewe.
Eh, ongea sasa.
Sikia hizo. Ah, sisi tusikie uko mbali. Hivi lini ilianza? Sijafanya maandalizi. Ni airport ambayo ilikuwa ni airport ya wiki mbili. Ilikuwa hapa maeneo ya bara kanisa la Yoldani. Tunashukuru Mungu kwa sababu ni roho nyingi zimeweza kuongoka. Sifa na utukufu Mpelekee Mungu kwa sababu yeye ndio aliyewezesha mpaka mwanzo mpaka mwisho wa hii effort. Na kama unavyoona watu wako wengi na pia walioongolewa ni wako wengi. Nashukuru sana wainjilisti mbalimbali waliokuwepo mahali hapa. Tunashukuru sana Mungu na mpaka tumehitimisha katika jioni hii, tunasema yote ni rehema za Mungu kwa sababu hakuna mtu ambaye labda ameumwa au ambaye ana tatizo lolote. Kwa hiyo tunakaribisha hata nyinyi ambao mnaangalia muda huu, ni nafasi ya pekee pale unaposikia mkutano au effort yoyote ya Waadventista wa Sabato, popote pale ulipo, usisite kwenda, kwa sababu Mungu ana lengo la kutaka kuongea na wewe. Huwezi kujua kama nafasi yako ni ipi. Kwa hiyo chukua hatua sasa uweze kufanya uamuzi ambao ni sahihi. Mfuate Mungu popote pale utakaposikia mkutano wote wa Kisabato, na hatimaye Mungu atafanya kitu katika maisha yako. Nashukuru kwa kuwa umenisikiliza, na nashukuru kwa kuwa utakwenda kufanya kitu na Mungu atakuongoza kwa uamuzi ambao utakwenda kufanya. Usihofie ndugu yako wala kitu chochote, ila Mungu pekee ndo uwe na hofu naye. Itunze Sabato, mtunze Yesu Kristo, kwa kuwa yeye Bwana ndio Bwana wa Sabato. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo, amen.